Kijana Ombeni Alfayo anayekabiliwa na tuhuma ya kumjeruhi mkewe kwa kumkata kiganja cha mkono wa kulia kwa kutumia kitu chenye ncha kali amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Ombeni Alfayo anakabiliwa na tuhuma za kufanya shambulio la kujaribu kumuua mke wake Veronica Kidemi ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Kilanyi iliyopo wilayani humo, ambapo alitenda kosa hilo Septemba 25 mwaka huu katika eneo la Siwandeti ndani ya halmashauri ya Arusha vijijini. Shitaka hilo linatafsiriwa kuwa ni kinyume na kifungu namba 211A cha sheria ya makosa ya jinai kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Katika shauri hilo la jinai namba 19/2020 lililosikilizwa, mtuhumiwa anadaiwa kumjeruhi mkewe na kusababisha ulemavu wa kudumu baada ya kiganja cha mkono wa kulia kutengana na mkono, kisha kutokomea pasipo kujulikana kwa siku kadhaa kabla ya jeshi la polisi kumtia nguvuni. Kwa mujibu wa mahakama, upelelezi wa shtaka hilo ulipangwa kusikilizwa tarehe 18 Novemba mwaka huu kutokana na ushahidi kutokamilika. Shauri hilo limesikilizwa hii leo na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Christiana Sule pamoja na wakili wa serikali Rosie Sule ambaye ameiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Wakili Chitanda ameahirisha shauri hilo mpaka ifikapo Desemba 2 mwaka huu na mtuhumiwa amerejeshwa tena rumande.